We, watu wamekuwa so inhuman. Imagine mama anajifungulia nje ya hospitali. Hii hospitali inaitwa Kahawa Wendani Outpatient and the video have gone viral and it's a very very sad video. Guys, imagine usiku kabisa mama anajifungua nje. Kama uko we ni mama pale na umezaa, imagine that feeling ya kuzalia nje usiku na baridi, eh? Ebu niambie that feeling ya kuzalia nje usiku na baridi, na hospitali iko pale. Kuna watu wenye wanaweza wakakusaidia but they can't even help, hawawezi hata wakakufunikia uchi yako my friend, uzae, eh? That how sad it was. So ule mama alifika pale kwa ile hospitali na akifika pale alikuwa karibu kujifungua, akawaomba akawaambia, amekuja pale anataka kujifungua but hospitali ikamwambia sisi hatuna maternity hapa, but akajaribu kuwasihi na kuambia tafadhali, nawaomba tu mnipatie mtoto anakuja, mtoto namsikia ndio huyo anakuja, naomba mnipatie tu hapa at least nipate mahali pa kujificha, nifanye nini, nizae mtoto wangu. But hospitali ikakataa, kwanza walimfukuza. So mama akatoka nje, venye alitoka kwenda some few meters, mama akajifungua kwa barabara, yani mchanga imejaa mahali mchanga imejaa. Mama alikaa tu pale akajifungua peke yake. Uzuri kukakuwa na watu pale walikuwa wana nini, wanapita na wakamuona na wakajaribu wakaita majirani pale na wakampigia Derrick Mbugua. Derrick Mbugua alifanya haraka na akafika pale akapata mama ako pale na mtoto wake amepewa leso na Masai au Masai wa nini? Oh my goodness guys. Oh my God. Masai wa kulinda lango ndiye alimpatia ile kikoi ya Masai. Mama akafungia mtoto wake, akamfunikia. Mm. Mama amekaa pale, ako chini and I think mimi venye nimeona situation ya hiyo familia manzi, Mungu tu atusaidie. Na sometimes hata tukienda kupata mimba, yes, tunasema mtoto ni baraka na hata huyu mtoto najua tu kwa ile familia amekuja wa baraka. Lakini it's the high time sasa tukuwe watu pia wa kujielewa. Unajua mimi sitakangi like tukuwe tuna blame kila mtu, tuna blame watu wengine and on our side hatuangalii. Okay? Hii story ni kubwa. Sasa huyu mama vyenye alijifungua pale akapewa leso akafunikia mtoto wake. Derrick Mbugua kufika pale akampata mama yuko pale chini. Mama anatetemeka kwa baridi na usiku jamani. Kuna baridi, mama anatetemeka. Mtoto ndio huyo amefunikiwa tu shuka ya Masai, mama hajakatwa kitovu, placenta bado iko kwa tumbo. So huyu Derrick Mbugua akasema hii hospitali acha tuende tuwaulize mbona wanakubali mama azae hapa nje and they can't even help. Hawawezi hata emergency mtu wangu. Si hata ule daktari tu basi vyenye aliona amezaa pale chini angemake nini afunge ile milango ya ile nini yake at least akuje asaidie huyu mama. Mm. Na I am sure hakuwa peke yake juu ni usiku, lazima kulikuwa na watu wengine. So Derrick Mbugua alienda pale na akamuuliza swali, akamuuliza sasa, mama amezalia hapa nje kwako, you can't help, hakuna venye unaweza saidia. Manze, ule daktari aliwafukuza akawaambia tokeni nje, nawaambia mtoke nje, tokeni nje kabisa. Mm. Hatuna nini, like sisi hatuna maternity, tokeni nje. Akamwambia tafadhali basi tupatie gloves, akasema hapana, akakataa. Akamwambia basi tuuzie gloves tusaidie huu mama, mama amejifungulia pale nje. Kai aki watu hawana huruma. Guys, mnajuanga kuzaa ni nini my friend, eh? Kuzaa my friend, unazalia mahali kuna joto lakini unasikia baridi kama wazimu. Mm? Una nguvu, unatetemeka, eh? Pale hata stress inakuanga isha kuingia, umekuwa stressed, umekuwa depressed, eh? Saizo hata mtu akikuuliza kitu we mwenyewe hujijui, hujielewi. Mama amezalia pale chini. That pain my friend, eh? That pain, eh? That shame ya kuzalia nje, eh?
Yani ukiunganisha zile mambo zote ule mama amepitia, but no one hii hospitali wameona ule mama, they know everything about giving birth juu ni hospitali, eh? Lakini wakamwacha ule mama akakaa hivyo until ule Derrick Mbugua akamchukua akamweka kwa gari yake na akampeleka Saint, nimeona St Paul's Wendani. Acha nitaiandika, nitachukua hiyo jina hiyo hospitali and I will put it here. Huko ndio walichukua ule mama, wakamsaidia, wakamtoa ile placenta, wakakata mtoto kitovu, wakamsafisha mama na akakuwa akalazwa pale hospitali. Wakamsaidia, wakamletea mpaka heater, wakampatia a very good nice room. Mama sasa yuko sawa. Okay? But baba ya mtoto ako wapi all this time? Baba ya mtoto ule msichana alisema kuwa alimpigia ule nani? Alimpigia baba mtoto, lakini baba mtoto alikuwa kazini, so akasema atafanya nini? Atakuja. So baba mtoto kukuja, alimchukua Derrick Mbugua akampeleka mpaka kwa hospitali. Watu wa Citizen walikuwa washafika, lakini my friend, watu wako na shida. From today henceforth, my friend, mimi nitakuwa tunaamka, nashukuru Mungu, nalala, nashukuru Mungu, kila wakati namwambia Mungu asante kwa chenye amenipea. I'll never take it for granted. Sometimes tusipoona mambo kama haya huwa tuna, I'll put that video in here. My friend, wale watu wanalalia mattress zile za nini, zile za high school, kwa nyumba za mabati, zile mattress zenye zinatoshana hivi. Nyumba haina kitu, ni hiyo mattress na tusufuria tu kupikia hapo na ka stove, my friend. That's their house, na karai mbili tatu ziko pale. Yaani unaangalia mabati, mabati kule chini imeoza. Imeoza, hata nyoka anaweza ingia. Nyoka anaweza toka nje akaingia kwa nyumba. Mabati zimeoza, mianya inatoshana hivi. Kuna mianya mikubwa hapo. Na hapo ndio wanaishi na bwanake. My friend, tusiwahi chukulia mambo hivi hivi. Huyu mama hata sidhani alikuwa na manguo za mtoto. Lakini let me tell you, hiyo usiku ule mama alijifungua. Sasa pale alienda kwa ile hospitali, kuna mama mwenye alijitolea venye aliona hiyo live, akampelekea nguo nzuri sana. Akampatia tu manguo tuzuri sana ule mama. Wengine wamejitolea wengi sana. Actually wale watu hata saa hizi najua hawataishi kwa ile nyumba. Mungu amewa uplift. Mungu amewakumbuka. Mungu amewabariki. My friend. Yaani usikuwe tu mtu wa kuchukulia mambo hivi hivi. Aha. Kuna watu wanakapitia. Hii Kenya kuna watu, nyinyi mkisema two term, wengine wakisema one term. My friend, mkaange mnajiuliza, watu wenye wanasema one term wanasema one term kwa nini? Watu wenye wanasema two term wanasema two term kwa nini? Watu wanaumia. People are going through hell, guys. People are going through hell. Yani nimeona hiyo video and I'm like, yo, jamani, mi sitawahi uliza Mungu swali. Mungu amenibarikia kutosha. Watu wanakapitia huku nje. Ule mtoto amekuja na baraka, my friend. The kid have come with blessings. Yani, na ile, let me tell you guys, sometimes nasemanga the rejection. Rejection inakuanga mzuri sana. Na that rejection yenye huyu mama amepitia, my friend, hiyo rejection ndio imemfanya akuwe mahali yuko saizi. Ndio imemfungulia njia. Yani nimeona venye hata watu wengine wanaishi kwa zile plots. Zile plots, wale majirani, sasa acha hao, hata wale majirani, my friend. Ukisema two term, angalia wale majirani, ile maisha yenye wanaishi. Kuna jamaa hapo alikuwa anatoka kuoga. And huyo jamaa hata amefanya watu wengi sana wanasema huyu ni Yesu ama ni nani? Venye amevaa, anatoka kwa bathroom kuoga. Watu wanakapitia huku nje. Let's always be thankful of what God have given to us.
Anyway guys, sina mambo mengi ya kusema. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.